Manja TV.
Merci bafanse yetu ya Manja TV. Leo tena niko mbele yenu Mr. Okenja, niko na msanii Kalabize. Kalabize, ningependa kwanza usalimie watu wenye wanatufuatilia mu TV yetu.
Oi, jambo.
Okay. Ni msanii wako mzuri. Leo tuko naye. Après avoir ya kuachana naye kipindi alikuwa kwa hapa Baraka kufanya maandalizi ya chanson ni ya Ronaldo, akatupotea mikono, tukasema wazee wa yetu macho, acha basi tumfikie. Leo tuko naye. Nilitaka kuuliza, nilitaka kusema Mr. Okenja lakini inaenda mzee.
Mzee.
Unaweza ukatuambia nini na uko muharakati gani après avoir ya wewe kuachana na sie muda mrefu ukapotea ghafla, tukakia kuona tu mu mapage ya Facebook, Instagram, platform zako unakuwa unaposti huko nje. Tukashindwa kuelewa ke ni parti gani. Me kulikuwa parti watu niliona kulikuwa kuko drapeau mbili ya Amerika na ya Tanzania, nikashindwa kujua huyu mtu ako wapi. Okay.
Okay. Nilitoka kidogo, nilikuwa Tanzania.
Okay.
Kuna makazi ambazo nilikuwa naenda kufanya huko. Na tulimaliza, ndio maana tunarudi sasa.
Ilikuwa makazi. Kuko tetezi yenye niliwahi kusikia ama commentaire nilionaka après avoir ya kuposti vile, kulikuwa tuseme ni shabiki mwenye aliozaka commentaire andi zake, "Oh, unaenda sasa kufanya ile kazi yako ya kusombeana vitu." Nikakia eske Kalabize naye anakuwa debardeur
Kazi yangu ilikuwaka au hapana?
ama ushagawahi kupitia
Ah, sijawahi kabisa.
ama ndo kazi yenye ulikuwa unaenda kufanya? Haina shida kuongea.
Mi ni mwanamuziki mzee, ni mwanamuziki na huko nilienda kufanya muziki kutetea bendera ya Fizi naibeba Tanzania.
Okay. Naibeba Tanzania.
Yeah.
Okay. Lakini nikiangalia sana baadhi ya ba artist ba territoire yetu ya Fizi, kila artiste anakuwaga anajisifia na kujipiga kifua ni yeye ndo mwenye ako natetea bendera ya tarafa ya Fizi kimuziki.
Yeah.
Kuko wako wanajiita bambuzi la Kibembe, anapeleka mziki wa Kibembe to the world, na kuko baadhi ya ba artiste ba mingi, sio kama na huko unakuya na systeme gani ama unakuya na mondo gani na maono gani juu ya ile kitu.
Yeah. Ah, mi siko pale juu ya kujilinganisha na mtu.
Okay.
Siko pale kabisa juu ya kujilinganisha na mtu. Mie kuhusu vyenye niko navyo, kipaji yangu nini, bo peke bataenda kucomprendre ke huyu bwana ni leader wetu kule mbele.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Eske uko na uaminifu ama uhakika na kule kwenye ulikuwa unaenda banafikishaka mziki ya tarafa mbali ama inakuwaga tu ni mabrandi yabo kumitandao?
Sakizi nilienda kuta kwanza, nilienda kuta hakuna mtu mwenye aishafika huko. Sasa niko nafika nauliza hivyo, unaweza mjua mtu fulani wapi? Hamna, hatumjui.
Okay.
Da. Nikasema kumbi acha nifanye kazi hapo.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kalabize, tungependa tuyue juu ni artiste mwenye ulikia toka tu brisk na kila mtu akaanza kubali machanson yako, juu tunayua ba artiste ba mingi wanakuwa wako ana ni artiste mwenye alikuwa zamani alikuwa tu wako me anakia chipuka anakia kujulikana après avoir ya kufanya imwa miaka 5 muare au miaka 6 ndo anakia sasa fanya nini, anakia julikana.
Yeah. Iko tu. Ndio.
Tungependa tuyue ka lo, na ni ka petit story ka are yako ya muziki.
Ndio.
Ulianzia muziki yako wapi? Ilikuwa ni wakati gani? Na nyimbo yako ya kwanza ulifanya na producer nani?
Mie nilianza miziki ilikuwa mu 2021 kama 22 hivi.
2022.
Ndo nilianza miziki vile ya kupima pima makartie nini bapeti. Nyimbo yangu ya kwanza kurekodi nilirekodi na MGB. Kwa leo ndo anakuwa Sam Keys Beat.
MG. Okay.
Yeah.
Nyimbo yako ya kwanza ilikuwa inaitiwa nani?
Nyimbo ilikuwa inaitwa Fimbo.
Okay, Fimbo. Nyimbo yenye ilikufanya weye ujulikane sasa, ikusimamishe sa vile artiste mwenye unaweza tetea hata quartier, ilikuwa ni chanson gani na ulifanya na nani?
Chanson yenye kabisa ilifaa kudefendre ni Kamulangwe. Kamulangwe nilifanya na jamaa wangu moya Frederic Feruzi, sijui kama unamjua.
Okay.
Yeah, ni jamaa ambaye anafanya poa naye. Yeah.
Okay. Ndo ilikutambulisha sa vile Kalabize na ikaenda ikagusa mishono.
Ngoma ilienda kabisa. Yeah.
Na aye kuhusiana na Fighter Music.
Fighters Music.
Okay.
Fighters Music sijui inaendelea aje. Sijui kabisa.
Okay. Acha turudilie hapo. Me kipindi tulipitapita ma page za Facebook, tulienda tunazurazurura, unajua tena sie bazee. Tukaenda kuta kulikuwa baadhi ya maneno yenye B Fiziano Original alikuwa anaenda kusema ndi zake ni yendo mwenye alikutangaza, ayendo mwenye alikutoa, alikusimamisha juu julikane territoire yetu ya Fizi na nje sana. Sijui kile kitu kikuwa
Da, sijui kama nilisikia kusema vile. Mi siyaviona na hayaniambiaga katika maindo alinitoa hapana. Na kama alisema vile, alijisikia kusema, si unaona hii dunia kila mtu iko na vyake, iko compliqué.
iko okay.
Kila mtu iko na vyake, anaweza jisikia kuongelee nini.
Okay. Me selo weye me nayua mutu hawezi ambia mwingine mtu aseme mimi ndo nilikutoa. Me selo tu weye gisi uliona chanson gisi ilitoka na maparti, donc selo gisi tu ilivibre.
Ndio. Yeah.
Unaona eske ni yeye ama ni haiwezi fikia mchanson yenye ulifanya na Frederic Feroz?
Mi si unaona chanson yenye tulifanya na Fiziano ilifanya poa, ndio.
Okay.
Ilifanya poa, ya boro ilienda kabisa, lakini haiko kusema kama Fiziano ndio alinitoa mimi nikasikilika. Hapana.
Itakuwa tu ni brendi zake tu.
Kama ni brand sijui, lakini nyimbo ilifanya poa. Si unaona tunafanya, unanishirikisha tunafanya nyimbo.
Okay.
Nyimbo inafanya poa. Na nilikuwa nishaimba ingine nyimbo sasa.
Okay. Yani tuseme Fiziano kukushirikisha we ni kuona combien de fois kwanza ulisha kwa na pa.
Da, aliona dogo iko na kitu fulani hivi, si unaona, aliona dogo iko na kitu, da, dogo njoo tufanye kitu.
Okay. Mpaka mama. Okay.
Nikakuya grai grai tufanye bora, haina shida, tukafanya bora. Mungu akasaidia bora ikaenda.
Ni kitu gani kenye unaweza mremercier Fiziano msai?
Fiziano ni mtu mwenye aliwekeza juhudi sana. Nikashukuru. Alijitolea kupush kazi, kazi ikaenda.
R&B gani mwenye unakuwa unamkubali sana pale Misisi?
Misisi. Sina kabisa sababu saa hii mimi ndo mzee.
Wewe ndo mzee.
Najikubali mimi mwenyewe mzee.
Shauri gani yenye unaweza mshauria Felax?
Felax da afanye kazi.
Okay.
Si unaona ni watu wenyewe baisha bakilele wa brand ya zamani, sasa baisha shindwa kufanya kazi.
Ya zamani. Okay. Okay.
Bazee mfanye kazi. Au batoto tuko fo, tuko matata kabisa. Ukiblaga hivi ni kubakiwa.
Ni makofi tu. Merci ya mingi.
Kolo baide.
Ah, Rosa.
Mi mzee.
Okay, merci sana. Ningependa tuendelee hapo. Ronaldo, après avoir ya Ronaldo kutoka, mkatoka pale, mkatoka mnaenda Tanzania kwenye ulikuya, nikakiona surprise ingine ya chanson Atasa.
Yeah. Yeah.
Atasa ile idea ilikuwa natoka nini na Atasa inamaanisha nini?
Aya, atasa ide ilikuwa, si unaona msanii ni mbunifu.
Okay.
Msanii naomba kubuni. Tulikuwa tuko studio, Sam anapiga biti. Da, nikasikia biti kama ina kitu fulani hivi. Nikamwambia bro, mbona mimi niko na idea hapa, tukifanya hivi bora inaweza ikaenda.
Okay.
Sam akasema pima tuone. Kwa kupima hivi bora ikaenda.
Bore kabana. Okay. Ulikuwa napenda kuzungumzia nini sana?
Hata sasa gisi wewe ushasikia mole nikiwaza ushajipata, eh?
Atasa.
Kula ile uko nayo yaya. Yaani ni vitu vyenye viko ndeza sema aje pale vya kushangaza shangaza hivi, ma impossible nini.
Yaani kumpatia mtu moyo, kumpatia mtu ajiaminie.
Na ukifuatilia mzuri verse ya kwanza gisi inaongea ina ndo verse ya pili inaongea.
Okay.
Yaani munaongea vya mingi sana.
Yaani ni mtu tu mwenye iko tu.
Kila mtu atajipata mu kategoria yake.
Okay. Usijibane saa mtu wa mala.
Yeah.
Okay, ni sawa. Najua nini chanson zako za mingi unapenda kufanya na Sam Keys?
Tumeshajuana sana.
Okay.
Namjua Samu akipiga hapa nitaondoka hivi, na yeye anajua huyu jamaa nikimpigia hivi ataondoka hivi.
Okay. Okay.
Yeah.
Depuis ufike hapa Baraka unamisi kufanya chanson na producteur gani?
Baraka on this one Altesse beat.
Altesse. Nyuma ya Altesse hakuna producteur mwingine mwenye unamsikia kama mwenye unaweza fanya naye chanson?
Mwenye na mziki sijui mwingine, sijui kabisa. Nilikuwa najua tu jina ya Altesse, lakini mwingine simjui. Kama kuko mwingine yani tutajua baadaye.
Okay. Okay. Msanii gani wa R&B hapa Baraka chipukizi mwenye unahisi ukifanya naye kazi mtafanya vya mzuri sana?
Sijui chipukizi ni nani, labda ajitokeze, ajitokeze bro, nataka tufanye kazi, mimi naitwa fulani nini.
Okay. Okay.
Yeah, niko tayari, sina shida kabisa.
Me iko sawa ufuatilie machanson za territoire ya Fizi ama hapa Baraka?
Baraka, si unajua Baraka watumiki mzee. Tunajitahidi kufuatilia kazi za nyumbani lakini shida hawatumiki.
Okay. Na depuis ufike donc inakuwa ni mara ya pili sasa huko Mubaraka, unaweza tuambia ama unaweza washauri ya nini?
Ndio.
Juu ulisha constate vitu vya mingi, ushajifundisha vitu vya mingi. Ni shauri gani yenye unaweza patia ba artiste hapa Baraka?
Ndio. Baartiste ya Baraka ndeza bashauria kitu kimoya, bajifocalize sana na miziki ya sasa. Batumike, baache kulilia success za mukartier alifanyaka nini, batumike njo makazi itabatuma banasikilika inje.
Okay. Okay. Yaani kenye kiko na taba ponda sana ni ile success za zamani.
Ndiyo, mtu aishajivunia tu alitumikaka iti kaenda basi.
Okay, na kushindwa kufanya kazi.
Ndio.
Okay. Iko sawa sana. Shauri gani yenye unaweza mshauria Altesse on this one?
Altesse kujiactualize nayo ni ya maana kwa producer.
Okay.
Pale kwenye iko ndiyo nakubali, lakini kuendelesha tena
Okay. Ndio anasema mise en jour.
mise en jour ya.
Okay, sana sana mzee. Okay, iko bien sana.
Si unajua wasanii tunapenda vitu ya sasa.
Okay. Aya kuhusiana na Sam Keys. Na muko nakuwa bega sana na Sam Keys. Producteur na msanii. Labda kuko ka kitu kenye kako ndani pale.
Producteur na msanii, producteur na msanii.
Kamzizi, kamzizi. Labda kuko ka kitu kenye uko na besoin kupatia sote kamzizi
Mzizi ya kazi gani?
ya kazi ya muziki.
Nikuwe producteur? Yeye ni producer, mimi ni msanii.
Okay.
Tuna kazi mbili tofauti.
Kazi mbili tofauti. Uko na
Yaani Sam ni producer wangu, mimi najipigia kifua kabisa producer wangu.
tunasikia Kalabizo uko na management.
Da, management Sam ndo ananisimamia mimi.
Ah, okay, sawa, tumeelewa. Washamba tumeelewa, washamba waelewi. Ndugu yangu nisikuchokeshe, sawa? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Share, partager mu 10 personnes. Juu tuendeleze kazi. Okay. Uko na après avoir kufanya Ronaldo. Nikaona juzi kati tu hapa linki Ronaldo remix na msanii kutoka pale Mkambi Young G Garçon Bombo.
Yeah.
Ile kitu ilikuwa ina connexion zilitoka wapi juu mfanye remix ya Ronaldo?
Si unajua ndo hapo nilikwambia Ronaldo ilifaa kuenda. Ronaldo ilienda ikapiga paka kwabo Young G. Da, Young G akasema hapa kuna kitu hapa.
Okay.
Akanicheki nini, tukaongea, tukamaliza kila kitu, tufanye, tukafanya.
Okay.
Ndio hivyo.
Munjia ya promotion uko naona sa vile are ya hapa kwetu Fizi.
Promotion kwetu ni ndogo sana.
Okay.
Na inabidi kuwekeza.
Okay.
Inabidi kuwekeza sana kwenye mziki sababu tulikuja kugundua Tanzania watu wanawekeza sana kwenye mziki. Yeah, wanawekeza sana. Sasa kwetu kuwekeza ni iko chini sana.
Na iko chini sana. Kukosewa nini labda?
Pesa, si unaona mtu yuko anaona akiwekeza pesa ataomba nini? Sasa miziki ni biashara.
Okay.
Wekeza ili upate.
Okay. Ni tofauti gani yenye ulipata kuyua après avoir ya kuona ari ya muziki ya hapa Baraka na ya Misisi?
Utofauti. Utofauti Misisi, naweza sema Misisi biko najikaza kutumika, biko najituma kutumika kuzidi Baraka.
Juu.
Ndo niko nasikia manyimbo zabo hizi masiku kidogo, niko nafaa ma video nini, manyimbo bunazunguruka mule mule mwabo misisi vya vile.
Okay. Mais Mwaisa, unaweza ambia mashabiki yako wako na kufuatilia Manja TV ni kitu gani kenye unaenda prepare juu yabo?
Mashabiki yangu basubiri tu, maboro ziko za danger sana. Hii 2026 ni susi. Maanake maboro iko sana.
Manja TV inaenda kuorganize award ama concours ya tarafa ya Fizi. Unafikiria utabeba tunzo ya qualité gani pale?
Sijajua, hawajaniambia kuhusu hiyo concours.
Ni mfano Manja TV tunafanya award au concours ya baartiste bot ya territoire ya Fizi. Wewe sa vile Kalabize na baartiste wenye uko nabo mu game, unaona sa vile unaweza beba tunzo ya qualité gani?
R&B bora wa mwaka, yani ni wa mwaka ndo mtatafuta Wa mwaka huyo, yani kabisa hiyo inaweza enda ikikuwa kuchipukizi, ikikuwa kwa R&B bora Tunakuja nazo hiyo.
Yote. Inaenda. Asante. Unatangazia ba fans yako nini mu 2026?
2026 tunajitahidi kuboresha kazi. Yeah, tunajitahidi kabisa.
Asante ndugu yangu, mimi niko mbele yako, naitwa Damas Bisungu aka Mr. Okenja, nipo katika Manja TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, ila nitaomba tu urudilia kaka msemo kangu kama utaniruhusu.
Sema tukusikie.
Shoes za John.
Oui, Shoes za John.
Shoes za John. Nice, asante sana. Umebahatika, kuna zawadi yako.
Okay, asante. Nipe mbele ya kamera hapa eh.
Ah, ipo private.